Kwenye vituko vya wiki sasa katika Mirindimo hii leo, ghasia zazuka katika uchaguzi wa chama cha Jubilee huku madaktari wakionyesha kuwa ni magwiji wa kusakata rumba wanapotaka haki yao kutoka kwa serikali. Mhariri wa KTN leo Paul Nabiswa anaarifu.
Ni kilio ama malalamishi baada ya uchaguzi wa viongozi wa muda wa Jubilee huko Nyeri kwenda segemnege. Waliohusika katika uchaguzi huo wakakataa matokeo kwa vinywa vipana. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mvua ya ngumi ikamnyea bwana mmoja, ila Mandago anadhania mambo yako shwari.
Nyinyi hata watu ya media mumeona, hakuna furugu, hakuna fujo.
Pengine hawa watu walikuwa wakicheza na kuchekeana. Si hayo tu, Kitui kulikuwa na ubomozi ulioendeshwa na kaunti. Kina mama wakaonyesha kuwa misuli yao iko imara majira ya makabiliano.
Nalizaliwa tarehe kama leo.
So uko una mambo ya sponsor na
Alafu baada ya sherehe za Jamhuri jijini Nairobi, mwanahabari matata Lofty Matambo alikuwa na mahojiano maalum na bingwa wa salamu.
leo ni siku gani kwako?
Siku ya happy birthday yangu 50 years. Nizaliwa 1966. Tarehe Jamhuri Day tena. Tena Disemba.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Ayuma Mama Kawere basi.
Ila alikuwa na mengi.
Onekana kwa TV. Unasema kuna mtu wa kwanza KTN alikutia kwenye TV.
Kwa hiyo kutia kwa TV ni huyu baba kwanza, siwajui majina.
Ah, ni yupi? Hebu tuonyeshe huyu mbaba.
Huyu baba kwanza ni huyu.
Eh?
Kuna uongo.
Twende tuonyeshe huyu mbaba. Mguse, twende mguse tu. Mguse.
Mbaba kwa jina Sevia Ouma akachana mbuga. Mwisho wa mahojiano.
Na mimi nyumbani Western natoka South Bunyore Luanda kwa kina Babe Grace na Otikilo na Marende. Hao ndio wakwetu hawa wabunge wetu.
Tukiachana na hayo, tuelekee Kwale tupate hoja za Boy Juma Boy kuhusu Jubilee.
Watu wa Jubilee wana tuta tatu. Tuta tatu. Tutatenga, tutafanya, tutaanzisha. Na siogopi kusema mbele yenu, Jubilee warongo.
Na je, yuasemaje kuhusu Gavana Salim Mvurya?
Hakuna mtu nilikuwa nampenda mimi kama Mvurya. Nilikuwa namsifu kila mahali kama Yesu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisimama Mvurya, Mvurya. Mkosa si Mvurya. Ana watu wake wanaompotosha. Tena najua kuna watu hapa watega maneno haya. Enda mkamwambie boy akwambie atakuja wataja hao watu wako mbele. Simuogopi yeye, simuogopi nyanya yake.
Siku moja daktari alienda kwenye baa, akatoa ATM, akaangalia bala
Haya basi, madaktari pia wamo katika tikisa tikisa za maungo wanapotaka posho zaidi, huku serikali ikikaa kimya kama maji ya mtungi.
tenda,
Kumbe amepewa arrears.
kumbe amepewa arrears.
Si hao tu waliokuwa wakifanya hivyo, wana Wiper walikuwa wakifundishwa mikatiko kama hiyo na the Bullfighter Boni Khalwale. Yangu ni macho tu. Paul Nabiswa, Mirindimo.